Karibu mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania katika habari zetu tulizo nazo hivi sasa ni kwamba msanii nyota wa Tanzania Nasibu Abdul maarufu kama Diamond na mwenzake Rayvanny leo hii wameweza kujitokeza mbele na kurekodi clip yao ambayo wameachia kupitia account ya Instagram ya Nasibu Abdul, yani Diamond Platnumz. Klipu hiyo imeweza kuelezea jinsi gani ambavyo wanarejea au wamejutia kitendo chao cha kuendelea kuperform, yani kucheza wimbo wa Mwanza ambao maarufu kwa jina la Nyegezi. Diamond Platnumz aliweza kupata notification siku kadhaa zilizopita ya kwamba wimbo huo hauna maudhui maridhawa ya kuweza kuruhusiwa kuweza kuperform, yani kucheza mbele ya jamii ya Kitanzania, kwani una maneno ambayo yanapotosha, kukashifu utu wa mwanamke pamoja na kupotosha tamaduni za Kitanzania na za Kiafrika. Diamond Platnumz leo hii akiwa na Rayvanny wameweza kurekodi klipu hiyo na kuiachia wakijutia na kueleza jinsi gani ambavyo wameweza kutambua kwamba wameteleza na wamekosea, kwani walionywa wasiweze kufanya hivyo kupitia BASATA na serikali kwa ujumla, kwamba wasiweze kuperform wimbo huo na kwamba wakifanya hivyo watakuwa wamekiuka sheria za nchi pamoja na za BASATA yenyewe ambalo ni Baraza la Sanaa la Taifa, yani Tanzania. Sasa Rayvanny hakuongea chochote yeye, lakini kinara alikuwa Diamond ambaye ndiye alikuwa anatumia kinywa chake kukiri kuomba radhi BASATA na serikali kwa ujumla. Hebu msikilize hapa Diamond Platnumz.
Habari, naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz na mwenzangu Raymond Shabani Mwakyusa almaarufu kama Rayvanny. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba radhi Jamhuri yetu tukufu ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo, Baraza letu la Sanaa la Taifa na kila aliyekuazika kwa kuperform wimbo wa Mwanza katika show yetu ya Wasafi Festival Mwanza. Japo tunajitahidi kuwa vijana wenye mfano bora katika taifa letu, lakini kama ujuavyo binadamu siku zote hatuwezi kupatia, na ikatokea siku zote tukakosea, na kweli tumekosea kwa kuperform ule wimbo ambao ulifungiwa. Tunaahidi kutorudia tena kwa kosa lilotokea, lakini pia kupitia kazi zetu za sanaa kuwasihi mashabiki na wasanii wenzetu kuwa mabalozi wazuri wa tamaduni zetu za Tanzania. Asante sana.
Yes, huyo ni Diamond Platnumz bana, ameweza kusurrender, yani amenyosha mikono juu kwa serikali pamoja na BASATA akihitaji kuomba msamaha, akiomba radhi ya kwamba yeye kama kijana wa Kitanzania, kama binadamu wa kawaida tumeumbiwa kukosea. Kwa ameomba kwamba waweze kumsamehe ili kusudi mambo mengine yaweze kuendelea, kwani yeye ni Mtanzania, ni mlipa kodi na anaendelea kuwezesha baadhi ya Watanzania vijana wenzake pamoja na misaada mbalimbali, ambapo tamasha la Wasafi Festival limekuwa likiendelea. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz kila alipokanyaga, akianzia kule mikoa ya kusini pale Mtwara, baadaye akaenda Iringa, Morogoro na Sumbawanga. Kila alipokanyaga na mwishoni amemalizia Mwanza, baadaye akaenda Zanzibar ambapo amefanya makubwa sana, ikiwemo ni pamoja na kutoa misaada mbalimbali kwa jamii ambao ni turn up nzuri kwa vijana na watu mbalimbali maarufu, inapaswa kuigwa kabisa. Diamond Platnumz alipokuwa Sumbawanga aliweza kutoa msaada wa kujenga shule ambayo ilikuwa haijamalizika na shule hiyo ikaitwa jina lake mwenyewe Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameendelea kuwa nyota kwa tungo zake nzuri, lakini tu maudhui ya baadhi ya nyimbo zake zimekuwa zikitiliwa mashaka na taasisi ambazo zinasimamia tasnia ya muziki au sanaa nchini kwetu Tanzania. Basi Diamond Platnumz na sisi tunaungana naye kwamba muungwana akivuliwa nguo huchutama. Diamond Platnumz na Rayvanny hapo wamechutama, kwa maana kwamba wameomba radhi. Tunaamini BASATA nao na serikali wataweza kuzingatia na kuwaruhusu vijana hawa basi waweze kuendelea na sanaa kama kawaida. Basi hapa bana ni BMTV Tanzania kwa updates kama hii na zinginezo nyingi. Usiache kusubscribe channel yetu kama bado hauja subscribe.